Elsewhere, the National Liberal Party leader, Dr. Augustus Kyalo Muli, has dismissed the planned construction of the Tseikuru Road, terming it as a politically motivated project serving elite interests rather than addressing the real hardships of Kitui County and the wider Lower Eastern region. Now, the advert for the road's construction appeared in the dailies after a week-long war of words between President William Ruto and Wiper leader Kalonzo Musyoka. Addressing his supporters at his Kitui residence, Dr. Muli accused both leaders of engaging in what he terms as the politics of optics. Take a look.
Juzi tumesikia Kalonzo Musyoka na Rais William Ruto wakibishana. Wanabishania nini? Kuhusu maendeleo ya Ukambani. Si mmesikia? Sasa juzi mimi nimewasikiza vizuri na nikawaambia wote waende huko. Wote waende wapi? Wote waende wapi? Wao wote wamefanya Ukambani isiendelee. Si ndio? Ruto alikuwa vice president. Si alikuwa na power? Kalonzo alikuwa vice president. Si alikuwa na power? Waache kutuchezea mchezo. Wote wote wameshindwa na kazi. Kalonzo hakutufanya kitu kama kiongozi wa Wakamba. Ruto akiwa makamu wa rais alitufanya kitu. Sasa ako president. Sasa sikilizeni vizuri. Wameanza kubishana, tukawaambia nyinyi nyote mna makosa. Sasa unajua Ruto amefanya nini? Amesema ile barabara ya Kalonzo ambayo imekaa miaka hiyo yote sasa ataitengeneza. Sio ni mzuri? Sio ni mzuri? Lakini mbona unatengeneza saa hii? Eh? Ati.